Wahlani wasalhani wa marhaba, kaifa alhakum biheri, alhamdulillah. Kaifa anta, vipi we hali yako? Natumai kwamba mzima afya. Karibu sana kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia sio tu habari za kimichezo bali kiburudani, kisiasa, kijamii. Nani amefanya nini, nini ambacho kimeweza kumfanya akifanye na ikapelekea mpaka yeye kuweza kuzungumzika katika mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi leo ni tunaangazia taarifa za michuano mipya ya Mapinduzi Cup ambayo imeenda sambamba sawia sakokobako na kuadhimisha ama kuarikiza na kuadhimisha miaka 60 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mara baada ya ufunguzi wa michuano hiyo mipya ya Mapinduzi Cup mwaka 2023-24, lakini pia kumeweza kufanyika mabadiliko mbalimbali. Moja wapo ni katika uwanja ambao ulikuwa unatumika kuchezeka michuano hiyo msimu uliopita ni katika dimba la Amani Zanzibar, lakini siku za hivi karibuni, siku tatu nyuma, siku moja mbili nyuma, kuliweza kuzinduliwa ama uwanja huu uliweza kufanywa ukarabati wa viwango vya kimataifa na kuweza kuwepo ama kuja na muonekano mwingine wa kitofauti. Lakini leo kuna kwenda kufanyika ama kuna kwenda kuchezeka mechi nyingine tena, ikiwa ni mwendelezo wa michuano hiyo ya Mapinduzi Cup ya mwaka 2023-24, huku pia bonus ikiweza kuongezeka licha ya msimu uliopita na msimu huu katika swala zima la mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Mapinduzi kweli yameweza kufanyika kwa sababu mshindi wa kwanza ataondoka na kitita shilingi pesa za Kitanzania milioni 100, huku mshindi wa pili akiondoka na shilingi za Kitanzania taslimu shilingi milioni 50 kwa atakayeibuka mshindi wa pili kuweza kuchukua katika michuano hiyo ya Mapinduzi Cup. Leo ndo leo ambapo ni game day, ni mwendelezo wa mechi nyingine ambapo leo ni kati ya wenyeji JKU Sports Club kutoka kule visiwani Zanzibar dhidi ya Singida Fountain Gate, ni katika dimba la Amani Stadium, ni saa 2:15 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, huku mdhamini mkuu katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup 2023-24 akiwa ni SportPesa, ambapo leo hii ndio leo ambapo ni mechi nyingine tena ya Mapinduzi Cup ni kati ya JKU Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, na kwenye picha ni baadhi ya mazoezi ya mwisho mwisho ya kikosi cha Singida Fountain Gate ambao wanajiandaa kwenda kuvana na JKU Sports Club Mapale majira ya saa 2:15 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Je, nani kuondoka na alama tatu muhimu katika mechi ya leo ambayo inaanza majira saa 2:15 usiku? Nasema endelea kubaki hapa na Mashishi TV kuweza kufahamisha matokeo yote katika mchezo huu wa leo. Mleto mwana michezo wako leo hata Super Defender report wa Mashishi TV official mtu msanoaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok utakwenda na patikana moja la official Mutra Msanuaji, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok utakwenda tunapatikana kwenye moja la Mashishi underscore TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.